Tumaini ndugu yangu unaendelea vizuri. Mungu anazidi kukutunza kwa ajili ya utukufu wake. Ni mimi Faraja Gasto ninayekuletea kipindi hiki cha Maarifa Time. Leo nataka kuzungumza kuhusu kumtumikia Mungu na nitaangazia aina kadhaa za utumishi. Na kabla ya kuanza kukutajia aina kadhaa za utumishi, niseme hivi: watu wengi wamekuwa wakigombana na viongozi wao wa dini au wachungaji wao kwa sababu hawawapi madhabahu. Wanatamani kuhubiri madhabahuni, lakini nafasi wananyimwa. Aidha hawanyimwi, lakini nafasi inakosekana, na wanaona wasipohubiri madhabahuni ni sawa na kutokumtumikia Mungu. Lakini kwambie, kuna aina nyingi sana za utumishi. Na ndio maana hakuna haja ya kugombana na viongozi wako wa dini, hakuna haja ya kugombana na mchungaji wako kwa sababu amekunyima nafasi ya kuhubiri madhabahuni. Hakuna haja, kwa sababu ziko aina nyingi za utumishi. Nitakutajia aina chache kwa faida yako. Aina ya kwanza ya utumishi ni kuombea watumishi wa Mungu, kuombea watakatifu wote, au kuombea kanisa la Mungu kwa ujumla. Huo ni utumishi na una thawabu. Aina ya pili ya utumishi ni kupeleka injili, kwenda kuhubiri kwenye masoko, shule, vyuo, hospitalini na kadhalika. Na hata kama huendi wewe, unaweza ukachangia gharama ili injili iende. Huo ni utumishi. Aina nyingine ya utumishi ni kuwasaidia wajane, yatima, kuwakarimu na kadhalika, na watu wenye mahitaji mbalimbali. Huo ni utumishi. Aina nyingine ya utumishi ni kuwalisha watumishi wa Mungu. Ndiyo, kuwalisha watumishi wa Mungu. Unapojitoa katika kuhudumia maisha ya watumishi wa Mungu katika upande wa chakula, huo ni utumishi mbele za Mungu. Sasa simaanishi kwamba watumishi tu ndio wanapaswa kuhudumiwa. Hapana. Ila ninachomaanisha ni kwamba ukisoma katika Biblia utaona Mungu amekuwa akiwalisha watumishi wake kwa njia mbalimbali. Kwa unapowalisha watumishi wa Mungu unakuwa unafanya utumishi mbele za Mungu. Aina nyingine ya utumishi ni kutumia elimu ulionayo au ujuzi ulionao kuwafundisha wengine katika kanisa, ili ile elimu iwe faida kwa kanisa la Mungu, ili mwili wa Kristo ujengwe. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya IT, mtaalamu wa masuala ya kompyuta, mtaalamu wa masuala ya biashara na kadhalika. Unapowashirikisha wengine huo ufahamu, maana yake unafanya utumishi mbele za Mungu. Aina nyingine ya utumishi ni kuwasomesha watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa mfano, unajitolea kuwasomesha watu muziki, kuwasomesha watu masuala ya ufundi wa magari, umeme, ili wawe msaada katika kanisa la Mungu, katika mwili wa Kristo. Huo ni utumishi mbele za Mungu. Sasa nimekutajia hizo aina chache za utumishi ili uone kwamba kuna aina nyingi sana za utumishi, hizo ni chache tu. Kasome Biblia, utapata kuona aina nyingi sana za utumishi. Baada ya hapo, chukua hatua sasa. Anza kufanya kazi, weka bidii katika utumishi fulani na Mungu atakubariki. Nimalizie kwa namna hii. Aina nyingine ya utumishi ni kufanya usafi katika nyumba za ibada. Yaani unawahi mapema kanisani, unafanya usafi, unasafisha vyoo, unasafisha viti, unatoa vumbi, watu wa Mungu wakae mahali safi. Huo ni utumishi wako mbele za Mungu.
Mungu akusaidie kuyatendea hayo kazi kwa ajili ya utukufu wake. Mungu akubariki.